Kama kawaida ndio kuja kumaliza shughuli.
Umekuja kumaliza shughuli kivipi?
Ndio tunataka yani sisi Simba kombe leo baki ndio ile hapa. Nataka tuingie finali tuchukue kombe. Ndio
Kwa hiyo unaamini kwamba leo mnatoboa kwa Azam?
Tunatoboa kabisa.
Kwa nini?
Yaani hatuna wasiwasi. Sababu tunaye Haaland pale Baleke atatufanyia mambo.
Baleke ni Haaland.
Haaland anaitwa Haaland yule. Atatufanyia mambo uwanja na Nangwanda sijaona hapa. Hatuna wasiwasi.
Kwa hiyo unamtegemea Baleke peke yake?
Baleke mtu hatari sana dada, mtu hatari hafai. Baleke anaitwa Haaland.
Kwa hiyo kuwepo kwa Baleke peke yake unaona shughuli ishakuisha.
Yaani shughuli ishaisha. Ishaisha mapema kabisa yani.
Kama wewe unamtegemea Baleke na wao wanakuambia kule wanaye Dube, afu hao wanao wengi wakina Akaminko kule, Kipre Junior.
Wale leo wote Wale dada wote leo wanakamatwa.
Maliko Ndoe.
Wanakamatwa kabisa wote, hamna Michael Ndoe, hamna Siu Dube, hamna nani. Yaani Simba hapa tumekuja nia moja kuingia finali na tuchukue kombe hili la Azam.
Nini kinakupa ujasiri kiasi hicho mpaka wanasema kwamba mnakwenda finali wakati hapa Azam nao wako vizuri, wana kikosi kipana na bora?
Najiamini, naiamini timu yangu ya Simba sababu iko vizuri. Timu yangu Iko vizuri, Simba iko vizuri.
vizuri wapi? Iko vizuri kwenye nini?
Ipo vizuri kabisa katika ubora wote, wachezaji, benchi la ufundi, kila kitu Simba tuko vizuri. Na tunaamini hapa tunatoka na ushindi.
Kwema?
Kwema, niambie sister.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Fadhili Hassan Ali maarufu kama Mula.
Mula, shabiki wa timu gani?
Mimi ni Simba.
We mnyama.
Mnyama Simba.
Unatoboa kwa Azam hapo?
Kila kitu kimeisha.
Kwa nini kila kitu kimeisha?
Tunajiamini kwa sababu kila kitu yani tumeisha, mtaji wenyewe ndio huo. Kombe tunayetegemea ndio hili. Kila kitu tumefeli, kwa hiyo nguvu zote ziko hapa.
Wao wamesema kwamba mlikuwa mnataka vingi na mmekosa vyote mpaka hapa leo wanawatoa Azam.
Hiki kwa kifupi hatukosi. Yaani dadangu najiamini 100%. Hiki hapa hatukosi, tushachukua.
Nipe sababu mbili za kufanya wewe ujiamini kwa 100%.
Tuna Baleke, tuna Sakho. Hizo ndo sababu kubwa.
Kwa Baleke na Sakho wanamaliza kazi.
Na kule nyuma kule kuna mtu mnyama anaitwa Inonga. Tackling kule mtu akienda amelala naye afiki kokote.
Hapo nasema kwamba Azam FC hapa hawatoboi.
Amepigwa. Atoboe, yani 2-2.
Sawa, unapiga sana vuvuzela bwana mkubwa, una uhakika na kinachokwenda kutokea huko?
Ya, ndio, na uhakika kabisa.
Una uhakika na kipi?
Azam leo tunamfunga kwa sababu kwenye ligi kuu bahati yake alipata sare, ila leo Azam anaenda kufungwa na kombe tunachukua FA. Haiwezekani tukakosa makombe yote.
Kwa nini unasema kwamba haiwezekani mkakosa makombe yote wakati Azam nao wamejipanga vizuri, wanataka watinge finali na ikiwezekana wachukue kombe?
Kwa sababu hata ukija kuangalia kwenye msimamo wa ligi, Yanga anaongoza, tunafuata sisi, nafikiri kama anafuatia na Azam. Sisi msimu mwaka jana tunasema hatukupata kombe hata moja, na mwaka huu sio vizuri kukosa hata hiki kikombe kabisa. Kwa hiyo na imani na timu yangu iko vizuri. Nadhani Azam wana salamu kutoka kwa Yanga za Kibu Dennis. Kibu Dennis Prosper. Yule jamaa ni muuaji. Yaani huyu kipa wa Azam mimi nafikiri akamuulize nani yule mkongomani, sijui anajifanya Diarra, sijui anadaka hadi mishale. Wamuulize tu habari za Kibu basi anazijua. Ndani
Sasa kwani Diarra ni Mkongo jamani?
Diarra yeye sio Mkongo, sijui nani, sijui kabila wapi, sijui nchi gani.
Uelewi.
Sielewi yani. Yaani wewe Wakamuuliza habari ya Kibu.
Diarra kaulizwa nini?
Kibu Dennis, wakamuuliza watajua tu habari yao. Na hili kombe mimi nakuhakikishia 100% tunalichukua.
Sawa, wanasema asilimia. Bwana Simba kafanyaje?
Ndio, Kama kawa niambie.
Shwari. Ulikuwa unamwambia anaonekana mpaka wapi?
Huyu alikuwa anaonekana mpaka Dubai.
Leo
Hii Mpenja TV. Haina masiara. Umeelewa? Hiyo haina masiara. Kwanza cha leo Azam. Azam kazi anayo. Ambapo taarifa kutoka kwa babake si kwa mama yake Yanga. Leo naona wameungana. Umeelewa? Naona wameungana. Sasa habari wanao. Wao wanafanya matajiri. Wao wanafanya matajiri. Sasa
Wanairiza. Wapira ice cream.
Sasa hao Tunaenda kwa alamba, utajiona wenyewe.
Ndege ya ardhini wale.
Wao wanafanya matajiri. Sasa wao wamekutana na fukara jeuri. Umeelewa? Fukara kibaka. Unajua fukara kibaka?
Ndio nyia.
Ndio sisi sasa.
Mnyama Simba
Sasa kazi huyu kazi anaenda kwa nayo. Hizo.
Tatu zinatoka kwa nani?
Kwanza nina Jini Baleke.
Anakuja Kibu Dennis.
Oya.
Na mwenyewe anamuita nani huyo?
Sogea kwa hapa. Una nani na nani? Una nani na nani?
Kuna Kibu Dennis, Jini Baleke, Inonga wameisha hapo goli tatu. Kibu Dennis, Jini Baleke, Inonga. Assist zinatoka kwa Chama na Saido Ntibazonkiza anakuja kugonga assist za kufa mtu. Atoke mtu. Leo Sijaona.
Atoke mtu vipi?
Atoke mtu nakwambia sister.
Azam wamejipanga, anakwambia ana Dube kule.
Kujipanga wajipange.
James Akaminko.
Wafanyeje atajua wenyewe.
Kina Kipre Junior.
Atoki.
Unamkumbuka Dube?
Najua ndo leo atoki.
Dube anafanya balaa.
Ah, wapi balaa kwa mama zake huko, sio kwetu sisi. Huyu nyama. Ana balaa kutuzidi sisi.
Ana balaa vipi?
Ana balaa kutuzidi.
Aliwafunga.
Mnyama mkali sana. Mnyama mkali sana.
Mkali vipi?
Mkali sana. Huyu Azam anakalia. Lazima anakalia. Yaani Azam wapo kikangoni yani. Tumeweka kikangoni. Yaani Simba haina mbambamba. Haina mbambamba, Azam wapo kikangoni. Kwa hiyo leo Azam wajiandae kabisa magoli mengi sana.
Ajiandae vipi? Kipi ambacho kinakupa ujasiri kiasi hicho?
Yaani ambacho kinakupa ujasiri kwamba tayari kuna maumivu tayari tushapata. Kwa hiyo hatukubali kututonesha tena ambapo tayari washatutonesha. Lazima leo kwanza mazingira yawe sawa leo.
Kama unaamini kwamba mnatinga finali?
Ya, finali tunatinga, finali tunatinga bila bisho wote. Yaani na tunachukua kombe kabisa.
Basi kila la heri.
Haya, sawa.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaua anatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.